Ninapenda kuambia kwamba leo tumekamata watu karibu 8 ambao wanajihusisha na kufanya vitendo mbalimbali vya uhalifu. Lakini kama mnavyoona mbele yenu kuna mtu amewahi kufukuzwa jeshi la wananchi akiwa na cheo cha sergeant, lakini ameungana na wenzake watatu wanaendesha vitendo vya utapeli mitaani wakitumia mavazi ya jeshi la wananchi ambalo ni chombo chetu kisafi, kizuri na kilichotukuka na chenye sifa nje ya nchi yetu. Lakini wanakitumia chombo hiki, wanatumia mavazi haya kwa kutapeli kwa chombo chetu ambacho kinasifika katika nchi zote zilizoko katika ukanda wa Afrika. Sasa sisi jeshi la polisi tulisema ukiingia Dodoma unaweza ukaingia lakini huwezi kutoka. Kwa hiyo hawa tumewatia mbaroni jana katika maeneo ya Ihumwa, maeneo ya 77 88 kule Ihumwa kule, wakiendesha vitendo vya utapeli. Hawa wakati wanaendesha vitendo vya utapeli wanatumia gari. Wana gari T362 CLU aina ya RAV4 ambao wanaitumia, na kiongozi wao ni huyu ambaye anavaa mavazi ya kijeshi. Hizi ni uniform za jeshi letu la wananchi, lakini amejipa cheo cha captain, cheo ambacho sio cha kwake. Yeye amefukuzwa jeshini kwa utovu wa nidhamu akiwa na cheo cha sergeant. Lakini sasa alifikaje kupata mavazi hayo ni jambo jingine ambalo linahitaji uchunguzi. Lakini tunachosema huyu ni tapeli, wala asichukuliwe kama ni askari wa jeshi la wananchi wetu wa Tanzania. Kwa sababu hiyo tunadili naye sasa. Anatumia mbinu mbalimbali na anasema anashangaa kukamatwa hapa Dodoma. Amepita maeneo mbalimbali akifanya uhalifu wa utapeli, na mtamsikia mwenyewe akisema, lakini hajawahi kukamatwa. Hapa amefika amekamatwa. Kwa hiyo tunaweza kumuuliza, wewe nyumbani ni wapi?
Igunga, Tabora.
Huyu kwao ni Igunga, Tabora. Haya mavazi kwa nini unayo wakati wewe si una cheo cha namna hii?
Mimi wakati nilikuwa mtumishi niliyachukua, sikuyarudisha.
Uliyachukua kuyarudisha.
Sikuyarudisha.
Kwani ulikuwa wewe na cheo cha captain?
Nilikuwa sergeant.
Kwa nini unayo haya?
Niliyachukua store tu kwa ajili ya kutapelia.
Utaperia. Kwa hiyo ulikuwa ukitapeli ukiwa unafanya kazi huko wakati huo?
Hapana, baada ya kuwa nimestaafu kazi ndio nikaanza kutapeli tapeli.
Umetapeli wapi na wapi?
Nimetapeli hapa Dodoma, Iringa na Njombe na Mbeya.
Ngoja, umetapeli
Iringa, Njombe, Makambako na Mbeya basi.
Iringa, Njombe, Makambako ya Mbeya na Mbeya.
Na Mbeya ndio nilikuwa nakwenda sana.
Ulikuwa unachukua shilingi ngapi ngapi?
Milioni 3, milioni 5, milioni 4, milioni 2.
Milioni 3, milioni 5, milioni 2, milioni 5, milioni 4. Wewe unachukua tu.
Mimi nachukua.
Sasa umezifanyia kazi gani?
Nilikuwa nagawanya, zingine nafanyia majukumu yangu ya kifamilia na zingine nanunua chakula na kazi.
Na hao uliwapataje hao wenzako?
Mimi hasa mwenzangu ni huyu hapa.
Sogea, njoo wewe unaye.
Huyu hapa.
Huyo ndio mwenzako.
Huyu mwenzangu. Jana wakati tunakuja tulikuwa na huyu. Wale walikuwa wanapita, wanajuana na huyu, ndio wakawaita tukawa wanamuita.
Kwa hiyo nyinyi mnatapeli maeneo gani?
Yaani sana sana tunatafuta kwenye nafaka ya mahindi.
Kwenye nafaka. Tuelezee hapa nafaka mnazitumiaje?
Sasa mfano kama haya mahindi haya, anatafuta mtu yoyote, mfano kama
Angalia kule wanataka kukuona.
yani labda kama wewe, tunakwambia tuna mahindi yetu ziko gunia 50. Akija kuziangalia anaonyeshwa sample, akionyeshwa sample akilizika nayo tunafanya naye biashara,
Halafu mnachukua pesa.
tunachukua pesa.
Halafu mnampa mahindi au mnafanyaje?
Mahindi hatuwezi anaambulia mahindi haya sample, sisi tunaondoka nayo, tunaondoka zetu, tunatokomea.
Mnafanyaje? Halafu nyinyi mnafanyaje? Mnatokomea na gari hiyo hiyo. Kwa hiyo nchi nzima mnatembea na gari yenu.
Nchi nzima hatujafika. Sisi tunacheza sana Dodoma na Njombe na Iringa na Mbeya.
Na Mbeya ndio mnacheza.
Nashangaa Dodoma nimekwama.
Hapo mmefika mmekwama. Rudia tena, nimesema hapa Dodoma mmekwama.
Nimekwama Dodoma.
Kwa hiyo mnaona ndugu zangu waandishi wa habari, haya ndio mahindi wanayotumia. Na saa nyingine wanatapeli kwa kwamba wana pikipiki. Hizi pikipiki mnaziona, unaonyesha kama wana pikipiki, wao wanakuambia wana pikipiki, Unauza shilingi ngapi? Unasema unamwambiaje?
1,600,000, 1,700,000.
1,600,000, 1,700,000, si ndio? Alafu mnafanya, mkishapokea hela mnaondoka.
Tunaondoka, tunamuonyesha pikipiki yenyewe na plate namba zake ndio hizi.
Alafu mkishapokea pesa
Akishapokea pesa tunamwambia subiri hapo, tuingie tukuchukulie kibali ili uende ukachague pikipiki yako, sisi tunaondoka.
mnaondoka. Umeona hiyo? Nafikiri mmepata story kwa ujumla. Kwa hiyo mnaona vitu mbalimbali wanavyovitumia, dawa za kienyeji wanazo wanazitumia ni katika hali ya utapeli. Tumesema Dodoma ukiingia unaweza ukaja, lakini usifanye nini? Utoke. Kwa hiyo umeweza kuona hawa, ukiuliza hawa wanatoka maeneo mbalimbali. Kuna wengine anatoka Mbeya. Wewe unatoka wapi wewe? Njoo. Wewe kwenu wapi? Iringa. Wewe? Wewe Mbeya, wewe Mbeya. Unaona wanatoka maeneo tofauti. Huyu Tabora, huyu wapi? Wewe umesema wapi? Iringa. Maeneo tofauti. Kwa hiyo tunaendelea, ndugu waandishi wa habari, bado tunaendelea. Kundi la pili kwa huyu mnaye mnamuona huyu anaitwa Bwana Desmond Zakaria Mazagwa. Huyu naye ni tapeli. Ni usoone, huyu ni tapeli. Huyu amewahi kufungwa Tabora na amewahi kukutwa na mavazi ya kijeshi mtaani huko Tabora akafungwa, na sasa amekuja Dodoma kuendelea kutapeli. Lakini huyu ana vitambulisho mbalimbali ambavyo anavitumia. Ana kitambulisho kinachoonyesha kwamba yeye ni usalama wa taifa. Ana kitambulisho kinachoonyesha kwamba yeye ni askari wa jeshi la wananchi, lakini ni bandia. Ana barua ya uhamisho kutoka jeshi la wananchi kwenda sehemu nyingine za kiusalama, lakini ni bandia. Ana nakala ya cheti ya mafunzo ya kijeshi hana. Huyu naye ni tapeli. Amekuja naye mnaona vile. Lakini pia ana kadi za benki na vitambulisho vya kupiga kura vya watu wengine. Kadi ya benki inaonyesha ni ya mama mmoja tu Happy Dismas Ruiz. Hii kadi ya benki inaelekea naye alimtapeli. Naona na vitambulisho mbalimbali alivyokuwa navyo. Hiki inaonyesha kwamba yeye alikuwa ni usalama wa taifa wakati ni bandia. Cheti cha namna. Kwa hiyo wakiingia mitaani wanaweza kafikia wakachukua nafasi hii kufanya utapeli kwa wananchi wetu wa mkoa wa Dodoma. Lakini mnavyoona huyu, unaona anatembea na makaratasi anaonyesha kwamba yeye ni askari wa jeshi la wananchi. Haya ndio aliwahi kukamatwa nayo Tabora, lakini bado anatembea na picha kuonyesha yeye ni askari wa jeshi la wananchi. Naye ni tapeli lakini ni mwizi. Kwa hiyo naye tunamshughulikia hapa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia unavyoona ana manani aliwahi kwamba aliwahi kuingia jeshi la nchi, mavitambulisho nayo ni fake. Haya nayo ni fake, mnaona haya. Vyeti kwamba amehitimu, unaona navyo ni fake. Ametengeneza kwa kufyatua, navyo ni fake. Anaposafiri anatumia majina tofauti. Kama alikuwa anaitwa leo, unaitwa nani?
Desmond.
Kwa nini unatumia majina tofauti?
Hizo tiketi walifaulisha kwamba walikuwa wamekata abiria wengine wakakatiwa tiketi baadaye wakaacha.
Hakuna. Kila anaposafiri anatumia majina tofauti. Leo ana jina hili, akienda mahali pengine anatumia mahali tofauti. Tumeelewana? Sambamba na wale wakiingia kwenye gesi, wakilala kwenye gesi hawalali, siku hiyo wanaondoka kimoja, hawarudi tena. Tukio la tatu, tumekamata wezi wa pikipiki. Hawa wezi wanatumia mbinu mbalimbali. Wanachukua pikipiki toka Dodoma wanapeleka Kiteto, na Kiteto wanaleta Dodoma. Hawa nao tumewatia mbaroni hawa, mnaona vijana hawa. Na pikipiki mnaziona hapa. Mnaona hawa ndio wezi wa pikipiki. Wanafanya mipango ya kuiba na iba pikipiki Dodoma, wanapeleka Kiteto, na Kiteto wanaleta wapi? Wanaleta Dodoma. Hawa nao tumewatia, ni wakwapuaji wa kutumia pikipiki, mikoba ya kina mama. Nao hawa tunashughulika nao.